Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Msasa Online ambaye unatufuatilia vyema kabisa kupitia chaneli yako moja tu ya Msasa. Mimi nikukaribishe kwenye matangazo haya ambayo tunakujuza kuhusiana na mchezo wa derby. Haya nazungumzia kati ya Simba dhidi ya Yanga ambapo napigwa hapa katika dimba la Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Msasa Online iko kwa ajili ya kukupa update zote. Mimi naitwa Godson Mlinyi, nyuma ya kamera Nasoro Tanzania. Muda huu tayari watu wanamiminika kweli kweli kwa ajili ya kuja kushuhudia ni nani ambaye atakwenda kuibeba ngao ya jamii, ikiwa ni ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo yanaanza kuwa mpera mpera. So sasa hivi tutakuwa tunazungumza na mashabiki mbalimbali ili kukupa vile mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa, uweze kujionea namna ambavyo wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanashangilia katika siku hii ya hii leo, na nani atakuwa ni mbabe dhidi ya mwenzake. Ngao ya jamii itakwenda kwa nani leo? Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Ungana na mimi hapa uendelee kupata update zote. Nitakuwa nazungumza na mashabiki mbalimbali ambao tayari wamefika hapa ili basi uweze kusikia tambo zao mbalimbali, wao wamejipanga vipi na wanataka kuona namna gani mchezo huu utakuwa, au sio? Wacha endelea kuambatana na mimi sasa hivi, tuende tukaone mashabiki wanazungumza nini. Naenda kuzungumza na mmoja baada ya mwingine sasa hivi, ambatana na mimi uweze kujionea mambo mazuri na mambo matamu kabisa ambayo yatakuwa yanaendelea katika dimba hili hapa la Mkapa. Kama ambavyo unaniona, wacha nitembee zangu mdogo mdogo uweze kushuhudia yale ambayo yanaendelea hapa katika dimba la Mkapa na uweze kujua vile ambavyo watu watakuwa wakisherehekea siku ya leo kubwa kabisa ambayo ni ngao ya jamii, mpaka pale tutakapokuwa tunampata mshindi uweze kujionea kwa namna moja ama nyingine. Bwana, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Fresh kabisa, mambo yanakwenda.
Fresh, niambie.
Unaona unapiga biashara hapa.
Si unajua natafuta riziki mwanangu.
Siku ya leo inaendaje toka imeanza? Leo ni derby, tunajua ni fursa pia kwa nyinyi wafanya biashara. Unaonaje kwa ujumla?
Watu bado ndo wanaanza kuingia ingia kwa sababu magari yamefunguliwa muda sio mrefu.
Dalili huwa zinaonekana mapema kabisa. Ukitazama dalili unazionaje kwa siku ya hii leo?
Biashara inaonekana itakuwa nzuri, tusubiri tu muda ufike tujue tunafanyaje.
Leo unaona mambo yatakuwa poa kabisa. Bado mapema sana.
Bado mapema sana. Poa poa.
Sawa, fanya biashara kama unavyoona anapiga biashara zake, so unaweza ukafika hapo kamuungisha, inakuwa poa kabisa. Uwe Simba uwe Yanga na yeye hajataka kujipambanua yuko sehemu gani. Na mimi nimefanya makusudi nisimuulize, usije akawa ni Simba alafu wewe wa Yanga ukashindwa kununua, ama akawa ni Yanga alafu wewe wa Simba ukasema simuungishi. Mambo yatakuwa hivyo. Tuendelea kuzungumza na watu mbalimbali. Kikubwa endelea kukaa na sisi, endelea kuenjoy na sisi. Kiongozi, habari, naona unachukua tiketi yako hapa.
Nafaa chukua tiketi yangu mwanangu hapa nikaangalie
Una swipe tu uweze kuenda kupata sehemu yako.
nyama anapigwa ngapi huko. Kwa hiyo tunasikilizia hapa. Ila tunampiga mbili. Mbili kavu, hapati kitu hapa.
Hebu tuambie sasa, mchezo wa leo unauonaje?
Mchezo wa leo bana, najua Aziz Ki na mambo yake na Mayele na mambo yake. Kwa hiyo tunategemea leo mnyama tunampiga mbili. Bila.
Umekuja na takwimu zako tayari, ushapiga mahesabu, unaona hapa Aziz Ki, Mayele.
Aziz Ki afanye yake yani, lazima yani. Kwa hiyo lazima tushinde.
Okay. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga hii ambayo inakwenda sasa kufungua ligi rasmi kuelekea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa, unaonaje kiwango cha timu, usajili? Kwa sababu leo sasa tutakwenda kuanza kuona kile ambacho kimefanyika, maandalizi na kila kitu kwa ujumla, wewe unaonaje?
Mi naona kwamba kutokana na usajili uliofanyika kwa awamu hii, tunategemea hata kimataifa tunaenda kufanya vizuri, sio kwa ndani tu. Tunategemea tuchukue ndani na kimataifa tupige hatua, tufike hata hatua makundi kama sio final. Hiyo ndo lengo.
Wanakuambia wana mzungu wale jamaa.
Haijalishi. Sisi tumejiandaa kisaikolojia. Miaka mingi, miaka minne tulikuwa tumekosa makombe, lakini time hii tumepata. Kwa hiyo tunategemea kwamba time hii hatuna zile za kusema kwamba kwa ndani hatuwezi kushinda. Tunashinda kwa ndani na kwa nje tunafanya vizuri.
Kwa hiyo hapo hakuna cha mzungu.
Mzungu wa kawaida sana yule, ana nini sasa? Hana chochote yule. Wa kawaida sana. Mzungu kitu gani bwana? Si pale Aziz Ki kati, unamwona anafanya yake Mayele, Morrison pale karudi nyumbani. Kwa hiyo mia babu.
Pamoja sana ndugu yangu, vipi bwana?
Mambo vipi?
Fresh, wewe unaona umetinga uzi mwekundu hapa, ingawa sio wenyewe wenyewe kabisa, ila inamaanisha kabisa kwamba mnyama huyu kama anakuja kuja hivi au?
Sio anakuja kuja. Mnyama typically.
Sasa mbona vipi, ndio hivyo, ndio uhaba wa jezi au?
Sio uhaba wa jezi. Ni maamuzi mwenyewe, yani mtu anayekuwa nayo kwamba utokeje kwa leo au uingiaje.
Ila wanasema mpaka saizi jezi bado, yani kizungumkuti ndugu yangu. Vipi huko?
Hizo ni maneno maneno tu. Jezi ndo hizo kama unazoziona zipo na mzigo bado unaendelea kuja.
Mmejipangaje sasa kwa hii leo? Mwenzako anasema hapa mnakula mbili. Wewe unaonaje kwa ujumla tathmini yako ambayo umekuja nayo hapa na unaonaje utabiri wako kuelekea katika mchezo wa leo?
Kiujumla kwa kweli hauwezi ukasema sana kwa sababu kila timu bado haijafanya pre-season ya kutosha na wote tumesajili. Kwa hiyo kinachoenda kuamuliwa ni mbinu za uwanjani, kwa sababu hauwezi ukasema mimi nitamfunga wakati kila timu imesajili. Kwa hiyo wote tuna testi mitambo, lakini majibu ni uwanjani.
Wewe unashindwa hata kutoa utabiri wako, unahisi vipi?
Mimi sihisi, mimi kwa sababu ndo mbabe na mimi ndo mnyama. Kwa hiyo leo hii ndo naenda kutangaza kwamba kitu gani ambacho mimi ninakionyesha kwa mashabiki kwa kauli yangu, kwa sababu mimi sina kazi ambayo inakuwa ni mbovu. Siku zote sihitaji maneno, ila maneno ni uwanjani.
Pamoja sana. Wacha tusubiri tuone itakuwaje.
Asante.
Pamoja sana. Mdau huyo nimetoka kuzungumza naye kuhusiana na tathmini yake anaionaje kwenye mchezo. Naenda kuzungumza story na mashabiki mbalimbali waendelee kujionea namna ambavyo wamejipanga, lakini pia namna ambavyo wanakwenda kushuhudia mchezo hii leo. Tuko katika dimba la Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Nakutana na mwamba hapa. Inakuwaje boss?
Fresh vipi?
Kama kawaida.
Bomba ni aje?
Fresh mwananchi mwananchi, au sio?
Ndaki ndaki kabisa mwanangu.
Bwana, leo dabi hiyo imefika sasa, tutakwenda kufungua kuelekea misimu mbalimbali, ligi kuu na michezo mingineyo ikiwemo kimataifa. Hebu tuambie tathmini yako kama mwananchi, unaionaje katika dabi ya leo?
Dabi leo itakuwa mzuri kwa sababu vikosi vyote viko sawa. Lakini sisi kwa upande wetu tumejiandaa kama Yanga, hatuna wasiwasi, tunashinda.
Kwa nini unajiamini hivyo na unasema kwa kujinasibu kabisa tunashinda?
Tunashinda kwa sababu kwanza ukiangalia kikosi chetu kiko vizuri, tumesajili wachezaji wazuri wenye viwango vikubwa, na pia ukiangalia katika mechi 7 ambazo tumekutana nao Simba, wao wameambulia kushinda mechi moja tu. Unaona? Kwa hiyo ina maana si hawa tunawaweza. Tunawaweza yani bila wasiwasi wowote. Ukiangalia katika mechi 7 wao wameshinda moja, wamesuluhu 2. Unaona? Ina maana mechi 4 wamefungwa. Kwa hiyo bado tuna rekodi mzuri kwa Simba, lakini pia tumejiandaa kushinda mechi hii ili iwe mwanzo mzuri wa ligi na mashindano mengine.
Wananiibia sio, wanasema St. George wamefanya vibaya hapa, lakini yenyewe pale mliyumbishwa kidogo na Rivers. Mnawezaje kupenya hapo leo?
Haina shida, tunapenya kwa sababu ile ilikuwa ni mechi ya mazoezi. Nadhani hata kocha ameangalia mapungufu. Unaona mapungufu yake yako wapi. Kwa hiyo leo ataingia na kikosi kamili ambacho kitampa matokeo mazuri.
Wana mzungu.
Mzungu hamna shida. Kwa hiyo wazungu hamna shida, huyo mzungu kwanza hawezi kucheza leo.
Kwa nini?
Kwa sababu huu mpira sio kucheza yeye mzungu. So unajua bongo anaingia uvunguni anachukua mpira anaondoka nao.
Kwa mtishiki chochote na mzungu pale.
Tutishi na chochote kaka.
Au sio?
Yaani huyu mzungu sina mwomba aanze.
Kwa ngapi leo tunatabiri?
Tunapiga 2-0.
2-2.
Yeah.
Bwana wananchi, mbona 2-2 au wacha tusubiri. Maana mnaona wengi wengi wanasema 2-2. Pamoja. Asante sana, tunaendelea kuzungumza na mashabiki mdau wa Msasa Online tuweze kuwasikia wao wanasemaje kuhusiana na dabi hii, wamejipanga vipi, uendelee kuenjoy mambo mazuri kabisa kupitia kioo chako cha Msasa Online. Kikubwa subscribe hapo, lakini pia endelea kufurahia matangazo haya hapa, mambo yanakuwa bomba vilivyo kabisa. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, lakini pia nyuma ya kamera ni Nasoro Tanzania. Wacha tuendelee kuzungumza na mashabiki tuone kiu yao katika dabi ya hii leo ni nini. Subscribe hapo hapo, kuna vitu vingine vingi zaidi vinakuja. Mimi ni Godson Mbilinyi, nyuma ya kamera Nasoro Tanzania. Let's go to see.